Tusukumie mbali korona. Haleluya.
Amina.
Amen. Lakini huku ukizingatia zile kanuni.
Amina.
Amen.
Amen.
Basi tukiwa tumesimama tutasoma kitabu waraka wa kwanza wa Timotheo. Waraka wa kwanza kwa Timotheo. Waraka wa kwanza kwa Timotheo. Waraka wa kwanza kwa Timotheo. Kama utakuwa umepata, basi mimi nakupa mstari ule wa kwanza. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari ule wa kwanza tutasoma pale mstari wa kwanza mpaka wa pili. Nitasoma. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme wote wenye mamlaka. Narudia, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahifu. Haleluya. Basi Mungu Baba, Bwana wa mbingu na nchi, na ushukuru wema wako na upendo wako wa pekee ambao Bwana umetukirimia asubuhi hii ya leo, ili nasi tukaribie tukapate kusikia kutoka kwako. Basi nasi tunaomba, tuko mbele yako saa hii, kaseme nasi Mfalme kupitia neno lako kwa kinywa cha mtumishi wako ambaye Bwana yupo kwa ajili ya kulilisha kundi lako mahali hapa leo. Kwa jina la Yesu Kristo naomba Bwana ukanitumie kama chombo chako Mfalme, na kutegemea kwa sababu wewe ndiye unayetufundisha tukapate kuyajua mapenzi yako, ili ya kwamba imani yetu isiwe katika hekima za wanadamu bali katika mapenzi ya Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Basi tuweze kukaa chini. Tutajifunza habari ya maombi. Tutajifunza habari ya maombi. Haleluya. Maombi na kazi ya maombi. Maombi ni nini? Maombi ni haja aliyo nayo mtu kwa Bwana. Ni haja, yaani uhitaji wa mtu anaotaka kutoka kwa Bwana. Ndivyo ambavyo huwezi kumwomba mtu kitu au kwenda kuomba kitu mahali fulani kama wewe huna haja, kama wewe huna uhitaji. Haleluya. Kwa maana ya kwamba kuna yupo ambaye anayeweza akakusaidia. Kuna yupo ambaye anayeweza akakutimizia hitaji lako, ambaye wewe unatumaini kwamba kwa huyo ataweza kunisaidia. Ndiyo maana ya maombi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sala ni kama vile hapa tulipo, kwamba inajumlisha ile nia ya mtu katika kumwabudu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa leo tutajifunza habari ya maombi.
Na maandiko mengi yanaelezea habari ya maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Hata Bwana Yesu ameelezea sana habari ya maombi. Hebu tutazame kwanza habari ya Bwana Yesu katika kitabu cha Luka, Injili ya Luka, Injili ya Luka sura ya 18 imesema, akawaambia, Injili ya Luka sura ya 18, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Umeona? Lakini sura ya 22 inasema mstari wa 40, sura ya 22 katika Luka hiyo hiyo, sura ya 22 mstari wa 40 unasema, alipofika mahali pale aliwaambia, yaani mahali ambapo palipokuwa pametengwa kwa ajili ya maombi.
Amen.
Kwa hiyo alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Unaona?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa tutaendelea kujifunza hapo katika maandiko yetu sasa kwamba waombe wala wasikate tamaa. Lakini pia anasema ombeni msiingie majaribuni.
Amen.
Sasa nini kazi ya maombi? Nini umuhimu wa maombi? Moja, maombi ni moja ya silaha katika silaha za Mungu. Lakini pia hata kwa shetani pia wanatumia silaha hiyo, wanaomba. Katika mojawapo ya zile silaha, ukumbuke kwamba kuna silaha za wanadamu: bunduki, panga, lungu, mikuki na kadhalika, mawe, mabomu. Haleluya! Lakini kuna silaha za shetani: uchawi, sherati, uzinzi, kuloga. Haleluya, haleluya, na nyingine nyingine.
Amina. Amen.
Shetani ana silaha zaidi ya 40 na kitu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wanadamu nao wana silaha karibia zinafanana hizo hizo na za shetani. Maana wanadamu hawawezi kuwa na silaha kama hawana ushirika na shetani. Lakini silaha za Mungu, haleluya, silaha za Mungu haziko nyingi, ziko chache, lakini zina nguvu,
Amina. Amen. Amina.
ni powerful za Mungu.
Amina.
Sio, unakumbuka neno la Mungu linasema mtu mmoja wa kweli, haleluya, anaweza kapiga watu 100, si ndio?
Amen. Amina.
Yaani kwa maana ya kwamba wanadamu Au shetani anapotumia silaha 100, maana yake zitaangushwa na silaha moja ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na watu 100 ambao walio katika silaha ya Mungu, watu 100 wanaweza kuangusha silaha 1000 za shetani. Watu 100. Lakini ni watu gani? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo katika kitabu cha Efeso kinafundisha kwamba mojawapo ya silaha za Mungu, silaha ya kwanza hii nakutajia tu, lakini sio somo langu na jazia, nitarudi kwenye maombi. Silaha ya kwanza kabisa ambayo silaha za Mungu, silaha ya kwanza ni kweli. Mwambie jirani yako kweli.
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 Silaha ya pili ni haki. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Silaha ya tatu ya Mungu ni amani, injili ya amani. Haleluya. Silaha ya nne ni imani. Silaha ya tano ni wokovu, ambao Biblia inaita chapeo, kofia ile. Wokovu maana yake unakufunika. Amani, injili ya amani ambayo yenyewe ni kama kiatu cha kuvaa mguuni. Haleluya.
Amina.
Haki maana yake ni kama dirii. Maskara anasema bulletproof.
Yeah.
Haleluya.
Amina.
Dirii ile bulletproof, lile pande la shaba linalovaliwa kifuani linalozuia nini? Risasi. Kwa hiyo Biblia inaitwa dirii ya haki, ambayo dirii ya haki inakaa wapi? Kifuani, yani moyoni mwa mtu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ya sita ni upanga wa Roho. Mnajua wote ambao ni nini?
Neno.
Ni neno
Amina.
la Mungu. Sio kila neno, neno la nani?
La Mungu.
Neno la Mungu. Unapozungumza neno la Mungu, maana yake ni neno la Kristo.
Amen.
Sio kila Mungu wa mtamkao. Haleluya.
Amen.
Maana Mungu wapo wengi hapa duniani.
Amen.
Sio kila Mungu amtamkao, bali Mungu Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu si mnajua huwezi kupata wokovu kama hujamwamini Yesu. Huwezi kupata haki kama hujamwamini Yesu.
Amen.
Huwezi kuwa na neno la Mungu kama hujamwamini Yesu.
Amen.
Huwezi kuwa na kweli kama hujamwamini Yesu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Silaha ya nane ni maombi, na huwezi kuwa na maombi kama hujamwamini Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Na silaha ya tisa ni kukesha. Kukesha, yaani kuwa makini, kuwa mwangalifu bila kuzubaa. Na inayofuatia ya ngapi? Ya 11. Ya 10. Ya 10 ni kuwaombea watakatifu. Kuwaombea watakatifu.
Amina. Amen.
Haleluya. Yaani kila mtakatifu anatakiwa amwombee mtakatifu mwenzie, kuwaombea watakatifu. Si lazima watakatifu tuliopo hapa Dar es Salaam.
Amina.
Maana yake kwamba hivi kanisa ni mtambuka, Nyumba ya Mungu ambayo iko hapa duniani, ni kusanyiko la watakatifu wa Mungu, wapo kila mahali. Kwa hiyo wewe una jukumu, huwezi kuwajua kwa majina, lakini Mungu anamjua kila mmoja kwa majina yake, kwa sababu amewaandika kwenye mkono wake.
Amina.
Kwa hiyo watakatifu waliopo Tanzania, Kenya, dunia nzima.
Amen.
Kwa hiyo wewe una jukumu la kuombea kila mahali ambapo mtu ambaye aliyemwamini Yesu Kristo.
Amina.
Lakini pia na kuiombea nchi na kuombea wafalme, kuombea wenye mamlaka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hiyo ndiyo mojawapo, hizo ndizo silaha. Lakini silaha hizo katika maandiko zinaonekana ni chache, lakini Biblia inasema zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Na katika hizo ndo unaweza ukashindana na kuzipinga hila za shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Sasa tunakwenda sasa kazi ya maombi. Kazi ya maombi. Na kwa nini Mungu amekazia sana maombi? Msiache kuomba. Tena amesema tumuombeni Mungu siku zote wala msikate Tamaa.
Tamaa.
Tena anasema ombeni msiingie majaribuni.
Amina.
Maana yake ni hivi, majaribu yapo, ila majaribu yasiweze kupata nafasi. Wewe sasa unachotakiwa kabla ya jaribu, kabla ya jaribu unatakiwa wewe uwe umetanguliza nini?
Amina. Amen.
Maombi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa Kiswahili kizuri unahitajika kuwa muombaji.
Amina.
Amen.
Amen.
Na mara zote muombaji ndiye anayeweza kushinda majaribu.
Amina.
Muombaji ndiye mwenye majaribu mengi.
Amina.
Ujue hilo.
Amen.
Muombaji ndiye mwenye majaribu lakini muombaji ndiye anayeweza kushinda majaribu.
Mengi. Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana hivyo ndiyo sehemu ya vita vyake.
Amina.
Kwa maana ya kwamba unapokuwa na silaha ukumbuke lazima una maadui.
Amen.
Huwezi kuwa na silaha bila kuwa na maadui. Kama maadui wapo na silaha utakuwepo, na kama wakishajua una silaha unakaribisha maadui.
Amina.
Sio maadui wataogopa silaha, maadui watakuwa wengi ili wakupokonye silaha yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema mkikesha katika sala.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana yake ni kwamba mtu aliyekuwa na silaha muda wote anahitajika kuwa makini. Ndio maana silaha zao huwa zina mkanda, anavaa ile silaha kwa ule mkanda. Maana yake kama akilala au amesimama au amepumzika, lakini ile silaha adui asipate nafasi kuja kuipokonya.
Amina.
Usipokuwa na mkanda wa kuivaa, ukipata usingizi anang'andua mikono. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia ni kwamba hivi maombi, mtu mwombaji ndiye mwenye macho. Haleluya.
Amen.
Ndiye mwenye macho, anaona. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anajua, anaelewa, anafahamu, anapata siri nyingi. Haleluya.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini pia muombaji yoyote, muombaji ni mtu ambaye anazingatia sana mambo ya Mungu. Muombaji ni mtu ambaye anasoma neno sana.
Amina.
Muombaji hawi nyuma ya ibada.
Amina.
Hawi nyuma ya neno la Mungu.
Amen.
Hawi nyuma ya utii.
Amen.
Hawi nyuma ya unyenyekevu.
Amina.
Muombaji ni mwaminifu. Muombaji ni mtiifu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tutayaona huko huko mbele. Ndio sasa nataka nikuanzie habari nini kazi ya maombi na ni kwa nini uwe na maombi. Kwa nini maombi ni muhimu? Yaani maombi sio hiari. Kama wewe ni mcha Mungu, maombi sio hiari. Maombi ni lazima. Ni kama askari. Askari anapokuwepo, yaani yeye kama ni askari, zipo kanuni za kiaskari. Kupiga kwata ni lazima, sio hiari.
Amen.
Kufanya mazoezi ni nini?
Lazima.
Sio hiari.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mambo mengine mengine. Askari kutii kwake ni lazima, sio hiari.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Askari kuheshimu kwake ni lazima, sio hiari.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Askari kunyenyekea kwake ni lazima, sio hiari.
Amen.
Ndiyo kanuni.
Amina.
Na Biblia inatuambia sisi waamini wa Kristo ni maaskari wa Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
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 Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maombi. Nini kazi ya maombi? Kwa nini Yesu amesema ombeni msiingie majaribuni? Maombi yana uwezo wa kufunga yana uwezo wa kufunga kila jambo, kila mpango mbaya. Maombi yanafunga, maombi yanafungua. Alipofunga adui, wewe unafungua kwa maombi. Kwa hiyo maombi ni ufunguo. Haleluya.
Amen.
Maombi yanabatilisha, maombi yanazuia, maombi yanaruhusu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuzuia, unaweza kuruhusu, unaweza kupinga kwa maombi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja tuangalie. Na ndio maana Timotheo imefundisha Mtume Paulo, kwa nini anasema nataka kabla ya mambo yote, nataka dua, nataka na sala. Dua ni Kiswahili kingine, maana yake ni hiyo hiyo maombi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambacho ni Kiswahili cha kizamani.
Amina.
Neno dua ni maombi. Ndio maana anasema nataka dua, sala na maombezi. Kuna utofauti wa maombi na maombezi.
Amina.
Maombezi ni hali ya kumwombea au kuombea kitu kwa maana ya kwamba kiweze kufunguliwa, kiweze kuponywa, kiweze kutatuliwa toka tatizo lake.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Lakini maombi ni hali ambayo wewe binafsi mwenyewe ambayo unaomba, unapeleka haja yako mbele za Bwana.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu kwenye maombezi kuna kitendo cha kukemea. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukaunganisha vyote viwili. Unaweza ukawa unaomba na humo pia unakemea. Yaani unakuwa maombi na maombezi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini mara nyingi huwa maombezi huwa anafanya mtu kwa kumfanyia mwingine yule asiyejua kuomba, anahitaji msaada aombewe. Sasa wewe yeye anapokuja kwako, wewe ndio unamfanyia maombezi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu tuangalie kazi ya maombi. Kazi ya maombi. Kazi ya maombi.
Ili ujue wewe ulioko hapa. Je, wewe unaomba? Je, wewe ni mwana maombi? Je, wewe una maombi? Je, wewe unapenda maombi? Je, unajua umuhimu wa maombi? Kwa sababu Wakristo wengi wanapenda kuimba, wanapenda kucheza, lakini hawapendi maombi. Haleluya. Na kuomba wanaomba kidogo tu. Wanaimba sana, lakini ukija kwenye kuomba hawaombi.
Amina.
Haleluya. Hivi nyimbo zitamkimbiza shetani?
Amen.
Hivi nyimbo zitaponya?
Hapana.
Hivi nyimbo zitamharibu ibilisi?
Hapana. Hapana.
Shetani anazipenda nyimbo. Nyi uone hata kwenye baa wanaimba nyimbo za kanisani, wanaimba nyimbo za watu waliookoka.
Amen.
Kwani lakini umeona kwenye baa wanaweka mahubiri? Kwenye baa nyimbo wanaweka. Lakini mahubiri, maombezi hawaweki. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa nini? Sababu nyimbo nyingi wanazoziimba ni nyimbo luxury. Yaani ni nyimbo nyuko ambazo hizo nyimbo ukizisikiliza wewe uliokoka, akizisikiliza siokoka, yani hazimnani, hazimtashi. Na ndio maana huwa nyimbo zile ambazo zinazogusa uovu wao hawaweki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka kuona watu hawana maombi, tuweke maombi tu hapo. Utasikia watu watatu tu wanaomba. Wengine wote muombi. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hamuombi. Hamuombi. Maana ni kwamba hivi, kama ni Mkristo, kama tunakuja kwenye kusanyiko, kwa hiyo tunaimba, lazima wote tuimbe.
Amina.
Lakini kuna kuomba, wakati wa kuomba wote tufanyaje?
Tuombe.
Wote tuombe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haya, kuna wakati wa kuhubiri kwamba anahubiri mmoja, lakini wengi wanafanyaje? Wanasikiliza. Sasa wewe unalala. Badala ya kusikiliza wewe unafanyaje? Wewe unalala. Hata kama wewe unalala, utapataje ufunguo wa maisha yako ya kiroho?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hapa hii si nyumba ya kulala, hii ni nyumba ya kuja kusikia. Ndio maana Biblia inasema karibieni ili msikie.
Sema. Amen.
Haijasema karibieni mje kulala.
Amina.
Imesema karibieni ili mje msikie. Sasa wewe unalala. Sasa kama wewe unalala, wewe ndio wa kukata tamaa.
Amina.
Wewe ndio utakayeingia majaribuni.
Amen. Amen.
Huwezi kushinda majaribu.
Amen.
Huwezi kupangua, huwezi kukemea, huwezi kuharibu, huwezi kubomoa, maana huna neno, huna neno la kusimamia, huna maandiko.
Amina.
Wewe upo tu. Hapa sio mahali pa kulala, ni mahali pa kuja kusikia. Ili neno linasema nini? Kile unachokisikia kilete moyoni, kifanyie kazi kule nyumbani kwako, kikaumbike, kikafanye kazi. Hapa unakuja kusota, hapa ni kisima, hapa ni mahali ambapo ni darasa, ni pa kujifunza.
Amen. Amina. Sema.
Wewe ni mwanafunzi.
Amen.
Mwanafunzi gani unalala?
Hallelujah. Amina.
Sasa mwanafunzi kama unalala darasani, wewe si ndio failure?
Zero. Amina.
Kila testi ikija likalai hilo.
Tuambie Baba.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ni nani anaomba?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sio kila maombi, sio kila anayeomba. Tutaendelea mbele kidogo.
Amen.
Tutazame Isaya. Tutazame Isaya sura ya 58. Sura ya 58.
Mstari.
Haleluya.
Amina.
Angalia mstari wa Wa pili, Isaya 58. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao.
Amina.
Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu.
Amina.
Husema, sikiliza sasa, husema watu hawa ndio mfano wa sisi tulioko leo hapa.
Amen.
Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii?
Amina.
Yaani watu wanafika mahali kusema, mbona kama ni kufunga tumefunga, mbona huoni sasa?
Amen.
Tumejitaabisha nafsi zetu, mbona huangalii?
Amina.
Kwa Kiswahili kingine, sasa maana gani ya kufunga? Maana gani ya kuomba?
Amina.
Ukumbuke kufunga ni kuomba, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kufunga ni kuomba. Kufunga sio kujinyima kutokula tu. Kufunga ni kuomba.
Amina.
Sasa wameomba kwa njia ya kufunga. Sasa wanasema mbona tumefunga lakini huoni? Sababu ni kwamba wafunge ili wafunguliwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mbona huoni? Mbona tumejitaabisha? Mbona huangalii? Hapa maana yake wanamlaumu Bwana. Ndivyo tulivyo, ndivyo hayo yapo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia majibu. Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Siku ya kufunga, yaani wanatafuta, wanafunga kwa ajili ya mambo yao. Na sehemu kubwa ya watu tulivyo ni hivi, huwa hatuyatangulizi mambo ya Mungu, hatutangulizi mambo ya kanisa, hatutangulizi mambo ya ufalme. Huwa tunatanguliza, wanafunga, wanaomba Mungu akupe gari.
Amina.
Yaani huwazii kazi ya Mungu, huwazii habari ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni ndio, lakini kwamba hivi, cha kwanza mwanadamu nachotakiwa, shida zako, haja zako za kwanza kabisa ziwe zile zinazomgusa Mungu hasa.
Amina.
Ngoja niwakumbushe. Kuna mtu anaitwa Hana. Haleluya. Yule mwanamke aliyekuwa tasa, mke wa kuhani Eli, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule alikuwa anaomba, alikuwa anasali, lakini hakuweka haja ambayo iliyokuwa inamgusa Mungu zaidi au vizuri zaidi. Unajua, alipogeuza maombi akasema hivi, Bwana, naomba nipate mtoto. Tena akamwambia mtoto mwanaume. Tena akamwambia, ukinipa mimi mtumishi wako mtoto wa kiume nitakupa wewe. Unajua kusema kwamba mtoto mwanaume ukinipa. Haleluya. Haleluya. Hakusema kwamba mtesi wangu ataikoma, mtesi wangu ataipata, mtesi wangu atanitambua.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bali alisema ukinipa mtoto wa kiume, Bwana, mtoto huyo nitakupa wewe.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Je, wewe unapoomba unaomba mambo ambayo utampa Bwana? Unaona hapo?
Amina.
Haleluya. Cha kwanza tunakimbia ya kwetu.
Amen.
Mungu alipoona kumbe Unataka mtoto lakini pia huyu mtoto hutaki kukaa naye. Huyo mtoto unataka kunipa mimi. Haleluya.
Amen.
Akafungua tumbo. Haleluya. Akapata mtoto. Alipopata mtoto akamnyonyesha miaka 3 ya kuacha maziwa. Haleluya. Akampeleka hekaluni. Alimpeleka hekaluni mbele ya kuhani Eli kule. Akampeleka hekaluni mpaka alipokuja kuwa na umri wa miaka 16. Ndipo Bwana alipoanza kujifunua kwa yule mtoto. Haleluya. Haleluya. Maana kwa Kiswahili kizuri ni mnaziri wa Bwana.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa hawa Waisraeli anawaambia, fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe. Yaani akishafunga, akishafungua ni kula kwenda mbele. Si mnaona siku za kufunga? Si ndio? Haleluya. Alafu anasema fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Yaani hivi, wewe hujui kwamba mimi nimefunga? Kwani nimefungua, hakuna chakula, hakuna uji, hakuna chai, hakuna nini. Wewe umeniwekea nini? Umeniwekea mimi mkate.
Amina.
Wewe unaona? Yaani nataka vitu vile vya zamani zamani.
Vizuri. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani kwenye nyumba hapo majirani watajua wote huyu jamaa leo amefunga. Angalia anavyomsumbua mfanyikazi wake wa ndani. Leta hiki, leta hiki, leta hiki, nikaingia nyama. Yaani sasa inakuwa ni shida.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwani wewe ulifunga wasumbue watu? Ulifunga wasumbue wafanyakazi, wamsumbue house girl? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yaani unafunga, kila mmoja anajua, kila jirani anajua, kila mfanyakazi anajua, kila rafiki anajua, kila ndugu anajua.
Amina. Amen.
Wewe kufunga ni siri yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Ni siri yako.
Amen.
Na kama unataka kuwasumbua hao watu wanaotenda kazi, kabla hujafunga andaa kwamba nikija kufungua nitakula nini. Lakini wewe unawalazimisha watu, hujui kwamba mimi nimefunga. Sasa kama umefunga, yani wale ndio wa kuhudumia wewe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Swala la kufunga ni la nani?
Amen. Kwangu langu
Swala la kuomba ni la nani? Kwa nini unamtwisha mzigo mwingine? Kwa nini? Kwa hiyo unakuta umefunga, unakuta umeomba, lakini ukirudi nyumbani funga yako yote imeharibika.
imekufa. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unawakasirikia watu nyumbani mwako. Wewe huoni kwamba mimi nimekuja? Wewe huoni kwamba nimetoka? Wewe leo ni kweli sina kufunga. Sasa unaniangalia tu. Lione. Ametoka kufunga huyu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Chakula.
Ametoka kwenye maombi. Sasa wewe ulienda kuomba na kufunga kuwakera wengine? Sasa utajibiwa. Umeona? Yaani kule umefunga na umejitesa, si ndio? Lakini Mungu sasa akikufuatilia unaofika nyumbani hivi, kumbe huyu alifunga kwa ajili ya kutaka ili nataka ale vizuri. Haleluya. Haleluya. Kama unataka ule vizuri, ungeandaa wewe hela yako kabla hujaenda kufanyaje? Usiwalemee watu wa nyumbani. Au uko kwenye maombi, iwe kanisani au kokote. Kabla hujafika nyumbani unapiga simu. Najua niko njiani hivyo. Niko njiani, kwa hiyo huko niangalie uji, niangalie si nini, niangalie si, yaani unapiga simu hata kabla haujafika nyumbani. Kero inaanza huku huku. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maombi ya namna hiyo kwa mtu wa huyo, mtu wa aina hiyo hawezi kupata majibu.
Huwezi kupata majibu. Ndio utasema mbona mimi nafunga sana sioni, mbona mimi nafunga sana lakini uangalii. Wewe unafunga ili kwenda kutimiza anasa zako.
Zako.
Si amesema?
Amina.
Anasema 4, tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu.
Amina.
Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Kwa hiyo kufunga maana ni kupeleka hoja mbele za Bwana, kupeleka haja zako. Haleluya.
Amina.
Haja zako Biblia inasema na zijulikane na nani?
Na Bwana.
Si kila mtu ajue.
Amen.
Kwa sababu ukitangaza watu watauliza, mwenzetu umefunga, umefungia nini? Si ndio? Umefungia nini? Ah, fulani bwana kule kazini leo nimeamulia kumfungia. Si sawa sawa na mtu anayesema kwamba nitaenda kumnywea pombe leo ataipata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si ndio?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu anajua kwamba akilewa, akifanya fujo, sababu yake itakuwa ni nini?
Amina.
Lakini kumbe alizamiria. Na ndio maana leo hakuna sheria hiyo kwamba ukimuuzi mtu, ukimpiga mtu, ukimkorofisha mtu kwa njia eti kwamba wewe umelewa, utafungwa tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwani kinachogombana ile pombe au ni mawazo yako au ni akili yako?
Mawazo.
Je, tano, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake?
Amina.
Je, utasema ni siku ya kufunga? Umeelewa hapo?
Amina.
Yaani wewe yaani Torati kule walikuwa ni kwamba kama wapo kwenye maombi walikuwa wanatoa zile nguo za kawaida, wanavaa nguo za magunia. Halafu wanafunika vichwa vyao kama ni kwamba watu wapo kwenye kilio, kama watu wapo kwenye huzuni. Kwa maana ya kwamba wanajiweka katika hali ambayo ya huzuni, si katika hali ya raha. Maana kulikuwa kuna mavazi ya matanga. Kama leo mnaona watu siku za msiba wanavaa mavazi meusi, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo walikuwa wanavaa mavazi ya aina hiyo na kufunika vichwa vyao na kuvaa mavazi ya magunia, na wakati pengine wanaenda kugaragara walipokuwa wanamwaga majivu na kuchota mavumbi yale membamba malaini, ule udongo ambao kama leo wanaita lukalia wale wa Masai, ule udongo mwekundu wanachanganya na aina fulani ya tombo fulani za miti, wanapaka kichwani, yani kuonyesha ni huzuni, ni msiba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wakifunga, wakimaliza kuomba, wanagombana, wanapigana, wanazozana, wanatukanana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wakati kuomba ni kwenda kufungua kamba za uovu, kwenda kuzilegeza kamba za uovu. Yaani mambo ambayo kwako hayaendi, unaenda kumwambia Bwana, nataka haya mambo yaende, nataka hili lifanikiwe, nataka hili liwe hivi, liwe hivi, liwe hivi. Kama kuna adui amesimamia, sasa unamwambia Bwana, nataka funga mipango ya adui, funga kazi za adui, funga mipango yake, unaharibu. Kama ni mwizi unafunga asikuibie, kama ni mchawi unafunga asikuangie, kama ni jambazi unafunga asikuharibie mali yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kama ni wanyama wakali, iwe ni simba, iwe ni kwamba unamwambia Bwana, ondoa ili wewe uwe huru. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio unafunga naomba Naambia jirani yangu yule kwa sababu anauza sana kuliko mimi, funga biashara yake wewe. Haleluya. Mbona yeye watoto wake wote wana afya nzuri na wenyewe waugue? Hapo sijui unamwomba nani? Bwana Yesu apewe. Haleluya. Haleluya. Sasa kama ipo roho imeleta magonjwa, kama ipo roho inakuangia, kama ipo roho inakufanya usifanye vizuri darasani, kama ipo roho inakusumbua kibiashara, kama ndio sasa unachukua nafasi ya kufunga na kuomba, nataka Bwana hiyo roho iondoke, hiyo roho naikataa, hiyo roho naipinga, hiyo roho naiharibu. Hiyo ndio maana leo nimekataa kunywa, nimekataa kula siku 3, siku 2. Nataka Mungu ingilia kati, tetea ofisi yangu, tetea kazi yangu, tetea masomo yangu, tetea. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe. Lakini wakati huo hakuna anayejua. Umeelewa? Hakuna anayejua, unajua mwenyewe. Lakini nyinyi mnakuja kuomba, watu wote wanajua mnaenda kuomba nini. Si kama naona kuna watu mnakuja kuomba hapa, lakini huenda mnakuja kuomba hapa, watu wote wanajua walioko huko nje mnakuja kuomba nini. Nataka kuolewa, kila mmoja namtangazia. Tunaenda kufunga na kuomba tupate waume. Sasa wewe unamtangazia nani? Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Au mnakuja kweli kuomba, lakini kwenye maombi mkikaa hapa ni kazi kusuka vichwa vya watu. Mnasema watu, mnaleta maneno ya watu, mna hapo ni kwenye maombi. Eh, Bwana wewe, hakuna kitu hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mnatafuna huyu, mnamaliza. Mmekuwa kama fisi. Mnatafuna huyu na alafu mimi kwenye maombi. Hey, hey, hey. Wewe Mungu anakuona wewe unapayuka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kama umepatana, mapatano yenu yawe ni siri, na mapatano yenu kweli yawe ya nia moja, mkinea mamoja, katika roho moja, tena katika siri moja. Sio tena mkiomba hapa, mwingine kwenye makundi yenu humo anasoropoka, leo kule fulani kaomba hivi, kaomba hivi, kaomba hivi. Huyo hafai. Na mkimjua huyo, tupilie mbali. Tena mleta habari kwa mchungaji, huyu hafai. Maana wewe ni msiri wa Mungu, wewe ni wakili wa kutunza siri za Mungu. Mnazitoaje siri za kanisa, siri za kiroho, siri za mambo yenu, kila moja? Haleluya. Hamtapata.
Ah.
Wakati mwingine mnaweza kuwa mnafunga na Yuda yupo humo ndani.
Kweli kweli.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kweli.
Haleluya. Anapeleleza siri za ndani humo. Bwana Yesu apewe sifa. Uangalie mtu wa kusheha naye. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hata mambo ya nyumbani kama kuna ugomvi, si kila mtu jirani kwenda kumwambia. Kuna mtu wa busara. Kuna mtu anajua huyu ni msiri wangu.
Amina. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana ule wakati mwingine maombi hakuna majibu kwa sababu sisi wenyewe ndio tunayakanyagia.
Amina.
Yaani unaomba mwenyewe alafu unaharibu mwenyewe. Sikiliza. Mstari wa 5 ambayo tumesoma pale amesema hivi: je, kufunga namna hii ni saumu?
Amina. Sawa.
Saumu. Neno saumu ni neno la Kiyahudi hilo, la Kiebrania. Yaani saumu, unajua saumu ni ile hali ya uvundo. Unajua mtu anapokuwa anafunga hali hanywi, sasa huwa ile harufu ya ndani inafanyaje?
Yeah. Inakuwa.
Kumbuke kwamba ndani huku Ndani kuna maozo huku ndani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa usipoingiza kitu chochote huku ndani, ile hewa inafanyaje?
Inatoka.
Inatoka. Sasa inapotoka ile inajaa hapa mdomoni. Inapojaa hapa mdomoni kunatoa harufu. Kama mtu aliyevimbiwa anavyotoa harufu. Haleluya. Ile harufu ile ambayo ndio mnaiona kama cha kitunguu saumu. Ndio maana kile kinaitwa kitunguu saumu kwa sababu kina ile harufu. Si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo mtu anayefunga. Ndio maana Yesu kwenye Agano Jipya akaja akasema, wakati Torati ilikuwa mtu akifunga hakuna kugusa kitu chochote kinywani. Torati kama unafunga, yani kinywani hamna kutia hata kidole, hamna kuingiza, hakuna kuingiza kidole. Ni kazi ya mate na ulimi tu ndio inaenda tumboni, na sio kutema mate. Haleluya. Wameona sasa, kwa sababu unapotema mate maana ndio sasa unatoa ile kinga ya mwili iliyo wakati wewe unafanyaje? Unafunga. Kwa hiyo mate ni kazi yake, yanapanda, yanakuja mdomoni, yanarudi tena ndani. Ukitema mate kama ni kutwa nzima mara siku tatu, si utakufa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana Yesu akasema ufungapo nawa uso.
Amina.
Sawa?
Amen.
Unajua maana kunawa uso? Ni kunawa uso na kupiga mswaki.
Mswaki.
Haleluya.
Amen.
Amen. Tena nakwambia upake mafuta, uvae ili mtu asijue kama umefanyaje.
Mafuta. Vizuri. Umefunga.
Anayejua ni nani? Baba yako asirini tu.
Mungu. Amina. Kabisa.
Unaweza kuwa umevaa suti kama ya kwangu, umepiga tai yako, umevaa vizuri, lakini umefanyaje?
Funga.
Umefunga. Hakuna mtu anayejua.
Amina.
Umechana nywele zako vizuri, umepiga na miwani yako safi, umevaa saa yako vizuri, safi kabisa. Yaani mtu anaweza kaongea na wewe asijue kama sio kufunga.
Umefunga.
Kila mtu anajua, si kila mtu anamtangazia. Ukiona mtu anafanya hivyo, huyu hajafunga, mwongo.
Amina.
Maana kufunga ni kujitenga, kufunga ni kukaa kimya, kufunga ni kujizuia.
Amen. Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa kutwa nzima mimi nimefunga, kutwa nzima mimi nimefunga. Ah, usiongee haya, unajua mimi nimefunga. Sasa kwa nini wewe utembee tembee? Ukitembea tembea utakuwa mbea, utanena maneno yasiyofaa.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maombi yanafungua, maombi yanafunga, lakini maombi ya nani?
Mwenye haki.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amina.
Anakwambia si, tano ya mwisho mwisho nasema ni je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Sita nasema je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Ya namna gani? Moja anasema kufungua vifungo vya uovu.
Tegemea.
Ndio maana Yesu aliposema ombeni msiingie, msije mkaingia majaribuni.
Majaribuni.
Maana ni kwamba hivi unajiandaa na hatari inayokuja. Kwa hiyo wewe unajikusanyia nguvu za kiimani, lakini pia unapangua hilo jambo linalotaka kuja, na pia ni kwamba na wewe mwenyewe tayari umeshajiandaa kukabiliana nalo bila hofu, bila woga.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Maana siku ya kuomba au muombaji ni mtu ambaye aliyejivika silaha.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kama sio muombaji, kama huna maombi, utakuwaje na silaha? Utaweza kupangua? Na ndio maana majaribu yakija, unahaha, unatangatanga, unakimbia kimbia. Badala, sikiliza, muombaji anapoona majaribu ndio anasema hiki ndio chakula changu, ndio anaingia kwenye maombi, ndio wakati wake wa kuomba.
Ndio wakati wa kutumia ile silaha ya maombi. Mwombaji haogopi jaribu. Mwombaji haogopi habari mbaya. Anajua habari mbaya ikija, ataipeleka wapi, ataikabidhi wapi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwombaji haogopi ugonjwa ukija kwenye mwili wake.
Amina.
Mwombaji haogopi nyoka akimng'ata. Nakumbuka mchungaji yule Morogoro alisema.
Amen. Amina.
Nakumbuka mchungaji Morogoro alisema siku ile.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aling'atwa na nyoka kwenye mlima fulani. Mimi naujua hapo mahali na nilifika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Lakini kwa imani akasema,
Siendi.
Bwana umesema cha kufisha kitanizuru.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Suma kufanya kazi. Kwa nini? Nitakusomea huko mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mstari wa 6 unasema, je, saumu niliyoichagua si ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Maana yake unapokuwa unaomba sio mwenyewe umekuwa muovu,
Amen.
bali unatakiwa kwenda kulegeza kamba za uovu ambazo zimeandaliwa kukufunga wewe, zimefunga maisha yako.
Amen.
Uwe na njaa wakati wote, usipate fedha, ukipata hela isikae, usiwe na afya nzuri, nyumbani mwako msiwe na amani, mume wako mnagombana, watoto hivyo mafarakano.
Amen.
Hasa ndio unaenda kulegeza hayo mambo yasiwepo.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio. Shida, ndio maana unakuta haya makanisa, njoo huku uombewe, njoo huku uombewe, kwa sababu ni kwamba mwenyewe huna maombi. Sio mwingine akulegezee. Mwenyewe unatakiwa ufungue zile kamba zilizofunga adui, zile kamba za mauti, zile kamba za kuzimu, zile kamba za wachawi, zile kamba za nguvu za giza, ndio unafungua. Mwambie Bwana, sasa leo nimefunga, sitakula, sitakunywa, ninajifungua kila nilichofungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama nimefungwa nisioe, najifungua. Nimefungwa nisiolewe, najifungua. Nimefungwa nisipate mtoto, najifungua. Nimefungwa ili mimba iharibike, najifungua. Mimba kuna kuharibika, nataka mtoto azaliwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kichwa chako kinaenda kwa kila si kichwa cha mwenda wazimu hiki. Eh? Tena unakuta watu wameokoka kabisa. Watu wamebatizwa kwa jina la Yesu. Watu wamefundishwa Mungu ni nani. Watu wamefundishwa neno la Mungu.
Amen. Amen.
Lakini anakwenda kwa watu wasioamini, anakwenda kwa mataifa, anakwenda kwa wapagani, anapeleka na pesa, anapeleka na zaka kule, anapeleka na sadaka. Wewe ni mpagani bado.
Amen.
Maana wapagani ndio hawajui la kufanya, hawamjui Mungu, hawajui uweza wake, hawajui siri za Mungu, hawajui namna ya kujisimamia, hawajui namna ya kuomba, kwa sababu hawana neno, hawana imani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwani wewe unafanana nao? Kwani aje kwako? Haleluya. Aje kwako. Uwe Biblia inasema kwamba hutawatafuta wao, bali wao watakutafuta wewe. Kwa hiyo wewe unawatafuta wao wakati wao umeshajitoa kule, umeacha imani yao, umeacha mafundisho yao, umeacha ibada zao, umeacha makanisa yao, umeacha.
Amen. Amen.
Kwa nini unawafuata tena?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwenye neno ana imani, na mwenye imani ana uhakika.
Amina. Ana neno.
Mwenye uhakika anaishi kwa imani.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ishi kwa imani.
Amina.
Sasa watajuaje wewe una Mungu? Watajuaje wewe unaomba? Watajuaje wewe una maombi? Watajuaje wewe una neno? Watajuaje wewe una ibada? Watajuaje? Haleluya. Sasa hawa walikuwa wanafanya hivyo Waisraeli, lakini uovu walikuwa hawaukatai, hawauondoi. Walikuwa wameukalia uovu, ndio maana majibu walikuwa hawapati, hawaoni. Bwana Yesu apewe sifa.
Mstari wa 7. Je, mstari wa 6, vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. 7. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi mvike nguo, wala usijifiche, na mtu mwenye damu moja pamoja. Ni hivi, sawa, wewe ni mwombaji ndio, lakini ni mchoyo.
Sema baba, sema.
Haleluya. Huwapi watu kwa ukarimu.
Amen.
Yaani huna fadhila, huna msaada.
Sema.
Mtu akija kuomba na wewe umezidi.
Amina.
Kwani mimi nimekuweka hapa mjini? Eh?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu tuwe na vinywa vya kiungwana. Tuwe na majibu ya kiungwana.
Amina. Amen.
Tuwe na matamko ya kimungu.
Amen.
Tuwe tunanena kama wana wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jana amekuja mtu kukulilia shida, amekuja mtu kukuomba, lakini umemjibu vibaya, umemkatalia, yani kiasi ambacho cha kumkaraisha. Sio.
Amina.
Sio.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Uwe mwema kama Mungu wako alivyo mwema. Uwe mkarimu kama Mungu wako alivyo mkarimu. Uwe mfadhili kama Mungu wako alivyo mfadhili. Kama huna huna ndio. Lakini mwingine mwenye huruma yuko tayari kutoa, yeye akose, ili amfadhili yule mtu wa Mungu, yule mtu aliyekuja.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mgeni anakuja nyumbani, anaondoka bila chochote. Haleluya. Mgeni anakuja nyumbani, yaani wewe unafurahi tu. Bwana Yesu mpendwa, naondoka, na wakati hata kuagana naye huagani naye. Haya, unaenda kumtazama mtu, unaenda kutazama mikono mitupu.
Hapana.
Wewe kama una kitu usiende.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Usiende. Mkono mtupu haulambwi.
Hauna. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sawa wapendwa, mkono mtupu haulambwi.
Haulambo.
Ukienda angalau acha chochote pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Uwe unamgawia muhitaji, uwe unamvika aliye na uchi, uwe unamsaidia maskini.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mnakuta wengine mna manguo yako kwenye masanduku yamejaa hivi, miaka nenda unaongeza tu, hata kugawa ugawi, hata mwisho wa hizo nguo si zitaoza.
Amen. Amen. Amina.
Gawia watu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Gawia watu suruali, gawia watu mashati, gawia watu koti, gawia watu tai, gawia watu viatu, gawia watu nguo, gawia watu.
Amina. Amen.
Na wewe wajue kwamba Bwana yule mtu wa Mungu alinipa nguo, yule mtu wa Mungu alinipa kanzu, yule mtu wa Mungu alinipa koti, yule mtu wa Mungu alinipa hiki.
Amina. Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa unalizurundika ndani tu, ndani.
Amen. Amen.
Ndio Wayahudi walifunga, mtu akiwa na uchi pale hawamsaidii kitu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Alafu nataka Mungu akusaidie wewe wakati wewe hutaki usaidie wengine.
Amen.
Eh?
Kwenye kutoa.
Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Ndio.
Naomi huko si ndio? Imeingia eh? Barabara.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio, gawia. Usipende tu kupokea, toa.
Amina.
Na Bwana Yesu amesema heri kutoa kuliko toa.
Kupokea.
Toa. Utabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tena ikupendeza, toa kile kizuri.
Amen.
Usitoe manyakunyaku.
Amina.
Toa kizuri.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Toa kizuri. Hawa hawalikuwa hawafanyi hivyo. Ndio maana wakawa wanasema mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitabisha lakini hauangalii? Atamwangalia mtu mchoyo?
Hapana.
Ukiwa mchoyo utainama kama unyasi.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na unapofunga au unapoomba, usipende utazame na watu ili uonekane kanisani, mimi ni mwombaji sana, yule ni mwombaji sana.
Amen.
Mungu anataka kumwangalia mwenye haki.
Amen.
Unaweza kuwa mwombaji wa maneno mengi hayana kitu.
Amen. Amina.
Unaweza kuwa na maneno mengi hayana majibu. Unaweza kuwa na maneno mengi hayana maana.
Amen. Amen.
Unajitabisha bure, unainama kama unyasi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na hata kama unaomba, hata kama majibu yakitokea, usipende kuwa mtu wa kujisifia sifia.
Amen. Amina.
Mimi niliomba, mimi niliomba, kwa sababu mimi niliomba, kwa sababu mimi niliomba. Kwani watu waliomba lengo lao ni nini? Sasa wewe Mungu amekusikia wewe peke yako.
Hapana. Sema amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Biblia inasema waombe wala wasikate.
Amen.
Haijasema mtu mmoja, waombe. Yesu amesema kwa wingi, ombeni. Kila mmoja aombe. Hata kama wewe umeomba, labda pengine umeona katika njozi, kwenye ndoto nimeona, lakini si ndio jibu hilo liko kwa peke yako, wameomba wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tusibebe utukufu. Haleluya. Utukufu mwachie nani?
Yes.
Utukufu mwachie nani?
Yes.
Haleluya. Amen. Lakini omba kwa imani.
Amen.
Sawa?
Amen.
Omba kwa imani.
Kwa imani.
Hebu tuangalie Yakobo, waraka wa Yakobo 1, waraka wa Yakobo. Fungua waraka wa Yakobo, Waebrania mbele. Kwa hiyo pia unapoomba lazima uombe kwa imani.
Amina.
Yakobo 1:6. Ila Yakobo 1:6, waraka wa Yakobo 1 mstari wa 6.
Amina.
Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Kwamba unapoomba hakikisha usiwe nani?
Asha.
Na shaka, yaani wasiwasi. Hivi nitajibiwa kweli? Hivi nitajibiwa kweli? Hivi nitafanyiwa kweli? Hivi itawezekana kweli? Ngoja nijaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba anayeomba anatakiwa aombe kwa nini? Aombe kwa imani. 6 inasema ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Kwamba kama una imani, imani maana yake kuwa na uhakika.
Na mambo.
Ukiwa na shaka ndio unafananishwa na wimbi la bahari. Wimbi la bahari linaendeshwa na upepo.
Amen.
Upepo wa kusini ukija linaelekea kusini. Upepo mashariki likija unaelekea mashariki. Upepo kaskazini ukija linageuka linaenda kaskazini. Linafuata ule msukumo wa upepo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini ukiomba kwa imani, imani inakupa uhakika, inakuvalisha ujasiri kiasi ambacho, sikiliza, wakati unapokuwa kwenye maombi na maombi ya imani na yenye uhakika, huwa kunatokeaga vitisho.
Amen. Amen.
Haleluya. Lakini hata kama inatokeaga vitisho, wewe simamia msimamo wako ule ule, usiyumbe.
Amen.
Haleluya. Kama umeamua kuomba siku tatu, siku ya kwanza ikija, kwanza siku ya kwanza vitisho vyakuja. Unajua usimalize. Kwani wengine wanaomba siku tatu bana? Omba tu siku ya leo tu.
Amina.
Au ikifika mchana kale kwa siri. Wewe mwenyewe umepanga kuomba, alafu wewe mwenyewe unaenda kula kwa siri.
Kwa siri.
Sasa unamficha nani? Na kabla hujaingia kwenye maombi, kama unajua kwamba unaingia kufunga, hujawahi kufunga au maombi ya kufunga yanakupa hali ambayo kama hiyo, kabla unaanza kuzipangua hizo roho.
Hizo roho za kuniogofya, roho za kuniletea wasiwasi, roho za kunitia hofu, roho za nini, roho za kuniletea njaa, roho za kuniletea. Ndio maana ukitaka kuomba au kufunga, kujitenga. Ndio maana Yesu alijitenga na wanafunzi. Wewe ukiomba katikati ya familia, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusidanganye, utaomba, utafunga, utaharibu maombi. Na shetani akijua upo nyumbani, atamtuma jirani. Bwana, naomba chumvi. Utamwambia nimejifungia chumbani kunaomba? Atakuona wewe una tabia mbaya. Atakutangazia wewe mchoyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yatazuka mambo mengine pale nyumbani, matokeo yake utatukana, matokeo yake utafokea, matokeo yake utanena yasiyokufaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, moja, vaa ujasiri, ondoa hali ya hofu. Kwa hiyo omba, usiwe na shaka, omba kwa imani. Kwa nini inasema omba kwa imani? Haleluya.
Amina.
Kwa nini inasema omba kwa imani? Twende Waefeso 6. Twende Efeso 6, omba kwa imani. Kwa nini uombe kwa imani? Na ndio maana hili jambo watu wengi wanashindwa, lakini wewe leo utalifahamu. Haleluya.
Amen.
Kwa nini Biblia inasema uombe kwa imani? Efeso 6.
Amina.
Na kuletea silaha ya 4 katika zile silaha za Mungu.
Amen.
Nilisema awali, silaha ya kwanza ni kweli. Silaha ya pili ni kuvaa diria haki kifuani.
Amina.
Silaha ya tatu ni kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani.
Amen.
Sasa silaha ya 4. Kwa nini unaomba kwa imani?
Amina.
Inasema zaidi ya yote, ule mstari wa 16, Efeso 6 mstari wa 16.
Amina.
Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Amen.
Unaona?
Amina.
Kwa maana ya kwamba sio kuomba tu. Sasa kuna watu ndio wanaomba, lakini hawana imani.
Amina. Amen.
Imani gani? Imani ya Yesu. Hawajamwamini Yesu, hawamkubali Yesu, wanamkataa Yesu. Tabu zikija, kama ndio hiyo korona zikija, wanataka Yesu awasaidie, lakini wao hawaishi kwa imani. Na kama haishi kwa imani, ataomba maombi hayana nini? Hayana imani ambayo hayawezi kuzima ile mishale yenye moto ya yule mwovu.
Amen.
Sikiliza, unapoomba unaingia kwenye mapambano, sawa?
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Askari wanalijua hilo, askari wanajua hilo ambayo nataka kukuambia, ambayo ndio shetani anajua. Askari panaposikika milio ya bunduki, hata ni mzinga, yale makombora ya masafa marefu, wale wataalamu wa kivita, wale majenerali, na ndio maana hawavamii tu, wanasikiliza mlio. Haleluya, wanasikiliza mlio.
Amen.
Sasa wale wataalamu wanajua kila mizinga, mzinga huu ni wa aina fulani wa kutoka Cuba, mzinga huu ni wa aina fulani wa kutoka USSR, yani Urusi, mzinga huu ni wa aina fulani wa kutoka Marekani, mzinga huu ni wa aina fulani wa kutoka Israeli, mzinga huu ni wa aina fulani wa kutoka India, mzinga huu ni wa aina fulani wa kutoka China.
Amina. Amen.
Wanajua.
Amina. Wanajua.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Ukienda kumwita polisi, majambazi amevamia mji, haji haraka, anasikiliza mlio. Ndio maana wana tabia ya kupiga nini?
Sasa.
Kupiga risasi juu. Ile risasi juu linawatawanyisha wale watu walio karibu, ili wakimbie wapate nafasi ya kushughulika.
Amina.
Lakini pia ile kupiga juu inajulisha kwamba silaha aliyonayo ni aina Aina fulani.
Fulani. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini pia katika namna ya kutumia zile silaha kama wanajeshi vitani, wanajua kama ni kwamba unatumia ile silaha ya SMG ile ambayo inayomwaga risasi nyingi.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Au ile 47. Kwa hiyo wao wale maskari wazoefu wa kivita anajua anayetumia silaha hii ni mzoefu wa vita.
Amina.
Anayetumia hii, yani wale sikilizia namna zile risasi zinavyotoka kwenye mwili wake, wanajua huyu ndio ana silaha, lakini huyu sio mzoefu wa kivita.
Amina.
Wanagundua. Sasa wanajua yule mzoefu wa kivita wajiandae namna gani ya kumkabili.
Amina.
Haleluya. Na shetani anajua maombi, kila aombaye, kila uombavyo, anajua maombi haya anayeomba ni mtu ambaye ana nguvu za Mungu.
Amen.
Maombi haya anayeomba ni mtu ambaye hana nguvu za Mungu. Maombi haya anayeomba huyu mtu anaomba tu, lakini yeye mwenyewe hana Mungu, hana neno.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata wachawi ukienda kuanga, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wachawi wa mtaa huo wanajua aliyetuvamia leo katika mji inaonekana na nguvu kuliko sisi.
Amina.
Lakini ukiwa mtoto wanakuambia umejileta eh?
Amina.
Nani unaenda kupigana naye? Umejiandaaje? Una uwezo gani? Ndio maana nakwambia omba kwa imani. Haleluya. Usiwe na nini? Na shaka. Ukiwa na shaka, haleluya, utaingia majaribuni.
Amina. Amen.
Ukiwa na shaka huwezi kuzima mishale yenye moto ya yule. Angalia Biblia inasema zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, katika hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto wa yule mwovu.
Amina. Amen.
Kumbe mwovu ana moto. Haleluya. Mwovu ana nini? Mwovu ana nini? Mwovu ana moto, na yeye ni moto. Sasa na wewe uwe na moto zaidi ya moto wake. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na wewe uwe na maombi zaidi yake. Sasa yeye anaomba masaa 2, wewe unaomba dakika 1, atakushinda.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Jizoeshe kuomba, jizoeshe kuomba, jizoeshe kuomba, jizoeshe kuomba.
Amina. Amen. Amen.
Usiombe kama gobole.
Amen.
Maana mtu aliyekuwa na silaha ya gobole akitaka kupiga risasi ikitoka avunje tena, apashike risasi, aipashike tena.
Amen.
Mara ngapi?
Amen.
Lakini mwenzako ana silaha automatic, anakumiminia tu. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Uwe automatiki, uwe automatiki, uwe automatiki, automatiki ya maombi, automatiki ya maombi, sio maombi ya gobole.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amen.
Yaani unaomba alafu ikiisha ufikirie tena niombee. Ukitaka kuomba tiririka, tiririka, tiririka. Ndiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Wenzako wanaomba, wewe kazi yako kuwasikiliza kwenye macho.
Amen.
Wewe unapelekea macho. Wewe hatujaja usikilize wenzako. Omba ya kwako.
Amina. Amen.
Omba ya kwako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndiyo. Omba ya kwako. Mpe Mungu haja zako wewe.
Amina.
Mwambie nini kilichokufanya uje hapa kanisani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bila hivyo hutaweza kuzima mishale. Unaona Biblia inavyofundisha?
Amina.
Hutaweza kuzima mishale yenye moto ya yule mwovu.
Amina.
Ndio maana Ufunuo inasema chagua heri kuwa moto au baridi, lakini ukiwa vuguvugu utakutapika.
Au baridi. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uwe moto.
Amen.
Mwambie jirani yako uwe moto.
Amen. Uwe moto.
Uwe moto.
Uwe moto.
Mungu wetu ni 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 moto ulao.
Mungu wetu ni moto leo.
Na wewe uwe moto.
Uwe moto.
Na wewe ukiwa moto utakula.
Ukiwa moto utateketeza, ukiwa moto utaunguza, ukiwa moto utaharibu.
Amen. Ukiwa moto utaanguka. Ukiwa moto, moto.
Moto umeza moto. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Amen. Uwe moto, sio kanisani unakuwa baridi, sio kanisani unakuwa vuguvugu.
Amina.
Yaani uchague, bora uwe baridi, lakini usiwe vugu.
Vuguvugu.
Yaani vuguvugu unajua hueleweki.
Amina.
Vuguvugu inaeleweka? Haeleweki. Sasa wengi tuko makanisani hawaeleweki kwamba huyu ameokoka, hajaokoka, huyu ni Mkristo au la, huyu ni mwamini mwenzetu ama la, huyu ni mtaua kweli ama la.
Amina. Amen. Amina.
Maana ukimwangalia kule yupo, lakini ukiangalia na huko naye yupo. Sasa wewe uko wapi? Biblia inakataa kuwa neutral.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Chagua kama gari yako ni manual iwe manual. Chagua kama ni automatic iwe automatic. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sio vyote vyote unataka.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunataka silaha zetu ziwe zina uwezo katika Mungu, hata kuangusha ngome.
Amina. Amen.
Lazima ngome zianguke, lazima ngome zianguke.
Amen. Amina.
Kwako wewe ngome zianguke, magonjwa yaanguke, mapepo yaanguke, wachawi waanguke, majini yaanguke, mapepo yaanguke, ushirikina uanguke, hirizi zianguke, matunguli yaanguke, maadui zako waanguke, watesi wako waanguke, wakukimbie wewe, wakuogope wewe, wakae mbali na wewe, wasikuzoelee wewe.
Amen. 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 Amina. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Tembea moto, mwana maombi, tembea moto, mtu mwenye silaha. Haleluya! Ndio.
Amina.
Lazima ujae mpodo, lazima ujae maombi, lakini huwezi kujaa maombi kama husomi neno, kama huna neno.
Amina.
Huwezi kujaa maombi kama hujibidishi kwenye ibada.
Amen.
Huwezi kujaa maombi kama hujihudhurishi kwenye vile vipindi vya maombi. Siku ya Ijumaa hamuonekani.
Amina. Amen.
Mwambie jirani yako tangu lini ulionekana Ijumaa kwenye maombi?
Lini ulionekana Ijumaa kwenye maombi?
Muulize jirani yako lini ulionekana kwenye maombi Ijumaa? Aulize kwa sauti. Lini ulionekana kwenye maombi ya Ijumaa?
Lini ulionekana?
Lini ulionekana?
Lini?
Lini ulionekana kwenye mkesha wa maombi?
Lini?
Mbona mmenyamaza? Hamuonekani.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Na shetani, ngoja nikwambie, shetani anafuatilia sana watu wa Mungu. Ukikosea, ukivunja tu sheria, ukivunja tu amri, amepata sababu. Ukumbuke kwamba kwenye Ufunuo 12 inatuambia shetani ni mshtaki wewe, anakupelekea mashtaka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanakwaya mnaimba ndio hapa kwenye maombi ya mji.
Amina. Ni kweli.
Hamji Jumatano mnaonekana?
Hawapo.
Hamuonekani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Utampigaje shetani? Utamshindaje shetani? Utamvunjaje?
Amina.
Utamzimishaje moto wake? Kama wewe huna neno, kama wewe utii kwa Mungu, kama wewe ujisogeze mbele za Bwana.
Amina. Amen.
Kwa sababu wanajua leo, wanajua huyu Jumatano ndio ibada yao, Ijumaa ndio ibada. Ana Ijumaa ngapi hajaenda? Hana nguvu za Mungu wake, tumfuate. Haleluya. Jumapili nne hajaenda, tumfuate, hana nguvu za Mungu huyu. Na ni kweli kama ni kwamba huhudhurii kwenye ibada, utakuwa na nguvu za Mungu? Huwezi kuwa na nguvu za Mungu bwana. Tusidanganyane hapa. Hivi usipoenda kilabuni utapataje kulewa? Utapataje kulewa? Si mpaka uende. Bwana Yesu apewe sifa. Au labda kazichukua kilabuni zilete nyumbani.
Uende. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa, si ndio?
Amen.
Sasa sisi ili tushinde kule nyumbani tunakuja hapa kuchukua, tunakwenda kwa nao nyumbani kule, ndio tunashindia kule nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza mtu wa Mungu, lazima uwe na kiu ya mambo ya Mungu wako.
Amina. Amen.
Kama wachawi. Wachawi Kama wasipojihudhurisha kwenye mahudhurio yao kule, hata yule mkubwa wa uchawi hawezi kumpangia kwenda kuwanga. Maana mbinu za uchawi zinabadilika kila siku kulingana na nguvu za watu zilivyo. Kwa mfano, kama wewe ulikuzoea kukuangia jana, alafu leo umemwamini Yesu, utakuwa wa tofauti.
Zilivyo.
Kwa hiyo kuna wenyewe lazima waongeze nini?
Nguvu.
Waongeze nguvu za kukufuata. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na wewe sasa unapozidi kuja kanisani ndio naona unazidi kufanya nini?
Amen.
Kujichochea. Na unapozidi kukaa kwenye maombi pia unajichochea. Sasa kama ni mvivu wa ibada, utakuwa mvivu wa kusoma neno, utakuwa mvivu wa maombi.
Amina.
Nguvu itakayokufanya kuchochee huko nyumbani haitakuwepo, kwa sababu shetani atakwambia hivi, leo umefanya kazi sana, umechoka.
Amen. Amen. Ni kweli. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu unakaa kwenye kitanda, ambia Mungu, unajua mwenyewe leo nilivyochoka leo.
Ah, ni kweli.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Muulize jirani yako, wewe una nguvu ya maombi?
Wewe una nguvu ya maombi?
Wewe una nguvu ya imani?
Wewe una nguvu ya imani?
Una nguvu ya ibada?
Una nguvu ya ibada?
Una nguvu ya kusoma neno?
Una nguvu ya kusoma neno?
Je, unajua neno?
Je, unajua neno?
Ngoja nikwambie leo usiku mimi sasa nakuelezea nilichokiona mimi usiku leo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kulikuwa kuna jambo fulani hili sitakwambia. Sasa pakaja pametokea mafuriko. Yale mafuriko yalipotokea tulikuwa wawili. Yale mafuriko ni kama yataka kutuzoa. Yale mafuriko yametapakaa. Lakini sisi tukajikuta tuko kwenye mti fulani mkubwa, mafuriko yapo chini. Sawa? Lakini ghafla kwa mbali kwenye miti juu huko kwa mbali pakaonekana kama mnyama mkubwa lakini mwekundu. Wekundu wake ni kama yule mtoto mchanga anavyozaliwa. Wekundu kama mtoto mchanga azaliwavyo ule ndio wekundu wake. Yaani kwa mbali haonekani sawa sawa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni kama mnyama fulani limeinama kwa hivi. Basi likatoka kule likajikurupusha kule kwenye miti kule, kuja pale ambapo mimi nipo na huyo mwingine. Haleluya. Halafu likajigeuza likawa mtu sasa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sikutikisika. Sikuogopa. Sikutetemeka. Nikasema kwa jina la Yesu. Sasa inajigeuza kwa hali ambayo ya kuniogofya. Haleluya. Mimi sikurudi nyuma wala sikwenda mbele.
Amina.
Nikawa nimebaki pale pale na nikasema kwa jina la Yesu sitaki nikuone.
Amina.
Sasa kadri ninavyokemea mwanzoni nina nguvu na kuogofya na kutisha. Sikiliza, ndivyo shetani anavyokuja. Haleluya.
Amina.
Anakuja kwa sura ya utisho, anakuja kwa jambo la kutisha, anakuja kwa ugonjwa wa kutisha, anakuja kwa njia ya kutisha, anakuja kwa ajali ya kutisha, anakuja kwa tatizo la kutisha.
Amina. Amen.
Mwanzoni linatisha na wewe utishe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nikisimama na wewe simama, nikiinuka na wewe inuka, nikipaza sauti na wewe paza zaidi, nikikaribia na wewe nikaribie.
Amina. Amina. Amen.
Haleluya. Utakapomkemea adui usiseme kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Amina. Amina. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Amina.
Haleluya. Sio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapolala unamwambia Bwana, unipe nguvu na mamlaka juu ya viungo vyangu na mwili wangu, adui asivitumie.
Amen.
Niwe na mamlaka katika ulimi wangu, niwe na mamlaka katika mikono yangu, niwe na mamlaka katika macho yangu, niwe na mamlaka katika kinywa changu, niwe na mamlaka katika miguu yangu, niwe na mamlaka katika kichwa changu, niwe na mamlaka na viungo vyangu vyote.
Amen. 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 Amen.
Basi na mimi nimesimama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nikaanza kuyeyuka, nikapukutika, mwisho hilo likapotea.
Amen.
Siku moja, haleluya, mara ya kwanza nilipofika ile nyumba ilikuwa nakaa pale Chang'ombe, wengine mnaijua.
Amina.
Sasa mimi siku ya kwanza kabisa nilimwomba Mungu hivi, nilimwambia Bwana, lile eneo naenda kukaa mimi silijui, ila wewe unalijua. Lakini ninachojua mimi, ziko falme na mamlaka. Kwa hiyo kila mamlaka zilizopo katika mtaa ule, Mungu nataka unijulishe ni mamlaka gani inayotawala mahali pale. Haleluya!
Amina.
Ili Mungu unipe mbinu za namna ambavyo mimi niweze kujilinda juu ya wakuu wa anga, wakuu wa giza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa siku ya kwanza tumeomba, siku ya pili, siku ya tatu, haleluya, usiku lilikuja lijitu ukubwa kama hiyo nani, hii spika yetu kubwa hiyo.
Amina.
Sasa ukiisimamisha hiyo spika hiyo, ukiisimamisha kubwa. Sasa nimesimama kwenye kona, kile kiambazo kama kile pale. Sasa yani nimekaa katikati hapo, halijagusa juu wala halijagusa chini. Miguu yani miguu chini hauioni na kichwa juu haukioni. Yani mimi nimeona hii shingo hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nimesimama pale leo sikii. Nikasema hapa ni katika roho hapa. Hakuna mtu aliyeona wala sio kwenye macho ya damu na nyama. Nikasema Mungu, hili ndio lile ambalo niliomba, ndio unanionyesha, ndio huyu ndio anayetawala kwenye anga hili. Haleluya. Nikaanza kuipambana nalo. Nikaanza kuikemea na nikasema na nisikuone tena anga hili. Ni kweli toka siku hiyo halikuonekana tena.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua tulipofika tu watu walisema, ah, huyu atakimbia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mtu uliokoka hamna kukimbia.
Amen. Amina.
Ila utakimbia kama huna neno, kama huna maombi, kama huna imani, kama huna uhakika, kama wewe ni vuguvugu, utakimbia.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Lakini kama una nguvu za Mungu, watakimbia wao.
Amina.
Na bahati mbaya anasema, Biblia inasema watakusanyana, lakini kwa ajili yako watafanyaje?
Wataanguka.
Wataanguka.
Amina.
Watakuja kwa njia moja, lakini kwa njia saba watafanyaje?
Watatoroka.
Watatawanyika.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Waliandaa wakufedheheshe wewe, watafedheheka wao.
Amina.
Walitaka wewe urudi nyuma, watarudishwa nyuma wao.
Watarudi nyuma wao.
Haleluya.
Amina.
Walitaka wewe ufe, bali wewe utaishi upate kuyasimulia matendo ya Mungu wako, watakufa wao.
Amina. Matendo ya Bwana. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana amesema hata ujapopita kwenye uvuli wa mauti hautafanyaje?
Sitaogopa mabaya.
Si ndio eh?
Amina.
Jeshi ijapojipanga sitaogopa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kama wao wana jeshi, sisi tuna jeshi zaidi. Kama wao wana silaha, sisi tuna silaha zaidi. Haleluya. Kama wao wana Mungu, sisi Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Tena ni Mungu aliye juu ya mambo yote. Yuko juu ya uchawi wao, yuko juu ya uganga wao, yuko chini ya majini yao, yuko chini ya hirizi zao, yuko chini ya matunguli yao, yuko chini ya mapepo yao, yuko chini ya uganga wao, yuko chini ya ndumba zao, yuko chini ya uongo wao, yuko chini ya unafiki wao, yuko juu ya haleluya.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kama watapatana, Bwana atawafarakanisha.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa ukiyajua haya ndio utasimamia.
Amen.
Nani atakaye kuogofya wewe?
Hakuna.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Eh? Ukisikia hapa panauma, na wewe si una maombi?
Amina.
Ikemea, pangua hiyo roho.
Kemea.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nyinyi mnataka kila kitu, mchungaji yuko hapa. Hata wewe si umeamini wewe?
Sasa na wewe nikuulize, neno liko wapi?
Amina.
Na wewe nikuulize, imani iko wapi? Sawa? Mchungaji ni kwamba yeye ni komando ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini na nyinyi maskari lazima mtumie uwezo wenu wa kivita.
Amina.
Tumieni silaha zenu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sio unakemea pepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata kama wamekuzunguka, wamekuweka katikati.
Amina.
Haleluya. Bwana amesema na mimi nitakuwa katikati yenu, nitakuwa pamoja nawe.
Amen. Amina.
Watapigana na wewe, hawatakushinda, maana mimi niko pamoja nawe, nipate kukuokoa na mikono ya watu wabaya.
Amen. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata iwe mikono 1000 ukiwa peke yako, kwa Mungu kuna nguvu zaidi kuliko wao.
Amen. Amen.
Nini unaogopa?
No.
Haleluya.
Amina.
Wewe na mganga nani zaidi? Wewe na jini nani zaidi?
Ni.
Wewe na mchawi nani zaidi?
Ni.
Wewe na korona nani zaidi? Wewe na Ebola nani zaidi?
Mimi. Ni.
Wewe na ukimwi nani zaidi?
Mimi zaidi.
Wewe na kisukari nani zaidi?
Mimi zaidi.
Wewe na presha nani zaidi?
Mimi zaidi.
Wewe na TB nani zaidi? Wewe na malaria nani zaidi?
Mimi.
Ni wewe.
Amen. Amen.
Hayo yote yapo chini yetu.
Amen.
Na ndio maana hata rais wa nchi yetu akatangaza kwamba watu mlioko makanisani ombeni, kwa sababu anajua wako watu wa Mungu, wako wenye haki, wako watakatifu, wako wateule, wako watu ambao Mungu anawasikia.
Amen. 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 Amina.
Haleluya!
Amen. Amina.
Na wengine wanaomba lakini wanafuata mkumbo tu.
Thank you, Lord.
Mungu asikilize maombi ya wenye dhambi.
Amina.
Mungu asikilize maombi ya kahaba.
Amen.
Mungu asikilize maombi ya wachawi.
Amen.
Mungu asikilize maombi ya wachawi, ya walevi.
Amina. Amen.
Mungu asikilize maombi ya wazinzi. Mungu asikilize maombi ya washirikina.
Amina.
Mungu asikilize maombi ya washarati.
Amen.
Mungu asikilize maombi ya wezi.
Amen.
Mungu asikilize maombi ya wanyang'anyi.
Amen.
Mungu asikilize maombi ya majambazi, maombi ya watoa rushwa, maombi ya wenye haki, maombi ya wataua, maombi ya yeye aliyeteuliwa na Mungu, ili Bwana asikilize maombi yake.
Amina. Yes. Yes. Amina. Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amina.
Mungu asikilize maombi ya wenye dhambi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Kwa hiyo wenye haki katika mji, wenye haki katika mtaa, wenye haki katika kijiji, wenye haki katika taifa, ndio wamekamata taifa hilo, ndio wamekamata mji huo, ndio wamekamata kijiji hicho, ndio wamekamata wilaya hiyo, ndio wamekamata kata hiyo, ndio wamekamata mtaa huo, ndio wamekamata kaya hiyo.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Ndiyo, sio kila anayeomba, sio kila anayeomba, Sio kila anayeomba.
Amina. Amina.
Sawa kanisa?
Amen.
Sio kila naye, sio kila anayeomba.
Omba.
Angalia ili uone kwamba sio kila anayeomba.
Amina.
Amen. Twende Petro wa kwanza sura ya 3. Petro wa kwanza sura ya 3. Sikiliza mtu wa Mungu. Petro wa kwanza sura ya 3.
Mstari.
Petro wa kwanza sura ya 3.
Amina.
Umeiona?
Amina.
Niliwaambia juzi majuzi ya Jumapili zile kwamba mchungaji na yeye anafanya kazi. Unaona mpaka jasho linatoka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anayefanya kazi si jasho linatoka?
Amina.
Si Bwana alisema kuleni kwa jasho?
Leno.
Sasa si ndio jasho linatoka hapa?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Haya, waraka wa Petro wa kwanza sura ya 3.
Amina.
Inasema
Tatu mstari.
mstari wa 10 mpaka wa 13. Wa 12.
Amina.
Kwa maana.